Hii video nataka nikuelekeze namna nzuri ya kuweka sauti ya simu.
Yes, hello. Bila shaka nimekuingizia hapo shilingi 20,000 hapo kwenye. Bila shaka nimekuingizia.
Hiyo ndio sauti yenyewe OG. Alafu hii tukitoa hapa ndio sauti ambayo tumeweka ya simu. Sikiliza.
Bila shaka nimekuingizia hapo shilingi 20,000 hapo kwenye akaunti yako.
Umekutana na njia nyingi sana tofauti tofauti za kuweka sauti ya simu kwenye simu yako. Sasa huenda ikawa labda umezitumia hazikufanya vizuri, au labda zinafanya vizuri lakini unahitaji kujua njia nyingine, au haujui kabisa ila pia unataka kufahamu. Sasa hii video nataka nikuelekeze namna nzuri ya kuweka sauti ya simu kwenye simu yako. Labda mtu anaongea na simu upande wa pili usikike sauti ya simu, je, unafanyaje? Nimeulizwa hilo swali lakini mimi sipendi nimjibu mtu mmoja mmoja, napenda nitengeneze tutorial kama hivi alafu kila mtu afaidike nayo. So ukishahitaji simu yako utafungua Adobe yako kama hivi unavyoona, Adobe Premiere Pro. Utatafuta hiyo movie yako ama simu yako, utaifungua kama hivi. Ehe, kama hawa hapa wanaongea na simu hapa, labda eti nilifungua tu nikaona watu wanaongea na simu, kwa niangalie hapa. Okay, au ni sauti yoyote tunaweza tukaitumia ili mradi tu uone ile sauti ya simu inakuwaje. Ndio turudi nyuma. Ehe, huyu hapa, huyu
Maandalizi ili tuondoke.
simu inaita hapo. Nilikuwa sijaongeza sauti hapa, sauti ya desktop. Okay, ipo inasikika. Nilikuwa sijui kama inasikika, ngoja nipunguze ili mradi ya kwangu isikike vizuri. Hii inaitwa OBS Studio. Kama wale wahitaji wa kuingia live, wa kutoa tutorial kama hivi, inaitwa OBS Studio. Hii ndio kazi yake kama unavyoona nafanya mimi, lakini sio kitu nilichokuja kuzungumza hapa. So ukisha naniliu kama hivyo, mfano simu yako
Ili tuondoke. Hello?
amepokea simu hapo.
Hello?
Yes, hello. Bila shaka nimekuingizia hapo.
Sasa tufanye hivi kwa sababu hapa inaonekana ilivyoeditiwa hii, sikuweka upande wa pili ya mtu kujibu, yani kuisikia sauti ya upande wa pili. Tutumie hii hapa.
Yes, hello. Bila shaka nimekuingizia hapo shilingi 20,000 hapo kwenye akaunti yako.
Umeona inasikia hapo kwa mbali, sikiza.
Shukrani sana kaka. Nashukuru sana.
Umeona hiyo ndo sauti ya simu na sauti yenyewe. Sasa utakata kipande kama hiki, lakini wewe mwenyewe unategemea unataka uweke wapi na wapi. So mimi nitakata kipande hapa kwa sababu nataka nikuelekeze. Una drag kama hivyo, alafu then ukisha drag kama hivyo unaisikiliza kwanza.
Bila shaka nimekuingizia hapo shilingi 20,000 hapo kwenye.
Umeona? Bila shaka nimekuingizia shilingi 20,000 kwenye akaunti yako, si kwenye simu yako, sawa. Unaenda sehemu ya hii hapa, hii unapoona kwenye vipembe vitatu unabonyeza, unaenda sehemu ya effect, alafu ukishaenda kwenye effect unaenda sehemu ya audio effect hapa. Ukishaenda audio effect unaenda sehemu palipoandikwa high pass, hii hapa. Umeona hii high pass, au unaweza ukaisearch tu hapa high pass. Unaibeba, unaidrag hapa kwenye sauti yako unaiweka. Sikiliza.
Yes, hello. Bila shaka nimekuingizia hapo shilingi 20,000 hapo kwenye.
Nadhani umeona hapo. Sasa labda mfano ukitaka kuichezea unakuja kwenye effect, unakuja hapa, hii hapa high pass, unaangalia mwenyewe unavyotaka. Sasa tukizima, tuizima hapo tuisikie.
Bila shaka.
Hapo bado tuizime hapa, naonyesha hapa. Okay. Twende hapo. Nimejibu swali la mtu mmoja, lakini na imani hata wewe mwenyewe pia Inakuwa na faida kiupande wako. Kama ulikuwa ufahamu, basi ndio njia nyepesi. Kuna njia nyingi, lakini njia nyepesi ambayo nimetamani uielewe ndio hii hapo. So kama ulikuwa unazijua njia nyingine, basi na hii uhifadhi nayo. Kama umeelewa hii video, basi inabidi uisave na ushare kwa marafiki, na pia usiache kutoa comment yako. Kama ukishindwa kutoa comment yoyote, basi comment kwamba hatuna muda, yani kwamba wewe pia hauna muda kama nilivyo mimi. Kwa majina naitwa Mwanasayansi. Ukipenda tutorial nyingi zaidi zipo kwenye channel yangu ya Mwanasayansi Studio. Ingia YouTube, andika Mwanasayansi Studio, basi utakutana na tutorial zangu nyingi nyingi zinazohusiana na mambo ya misingi ya kuielewa Adobe Photoshop na Premiere au mambo mengi tofauti tofauti yanayohusiana na mambo ya editing. So unaweza ukanicheki pia kwa namba zangu 0628 0749 64. Nasemaje? Sina muda kabisa.